Matarajio na kilichotokea vimeambatana.
Tofauti tofauti. Hatukutarajia kutoka sare na Mlandege, lakini tunashukuru na tunapokea haya matokeo japo hayajatufurahisha sana. Tulitarajia na ndio hiyo sifa ya Simba kupata ushindi kwenye kila mechi. Huwezi kustruggle kupata ushindi mbele ya Mlandege alafu ukasema ama ukaridhika. Simba ni timu kubwa na tunahitaji matokeo makubwa vile vile. Kwa hiyo haya leo tuseme tu hatujafurahia, hatujapenda hata kidogo. Lakini kwenye football inawezekana na inatokea, hasa unapocheza na timu ambayo ina one game approach. Mlandege approach yao ilikuwa ni dhidi ya Simba tu. Kwa hiyo walikuja kwa ajili ya kucheza dhidi ya Simba na wala sio kucheza kwa ajili ya haya mashindano. Kwa hiyo wametumia nguvu kubwa hii leo. Mechi yao ya kwanza dhidi ya Selem View ambao unaweza kusema wanawamudu, lakini walitoka sare bila bila. Lakini tazama nguvu ambayo wametumia hii leo, tazama akili ambayo wametumia hii leo, unaona kabisa target yao ilikuwa ni kucheza dhidi ya Simba. Kwa wao wamefanikiwa, wamepata sare japo haiwasaidii maana wametoka kwenye mashindano. Sisi tumepata sare ambayo hatuifurahii, lakini tumeelekea hatua ya nusu finali. Lakini kikubwa tu niombe waamuzi wawalinde wachezaji. Wanacheza rafu sana. Si Mlandege niseme. Wanafika, wanagonga. Msimu uliopita kwenye Mapinduzi Cup tulipata majeraha 7. Msimu huu pia kuna hatari hiyo hiyo, kwa sababu wanagonga, wanafika, wanacheza rafu sana, alafu waamuzi hawachukui reactions zote. Mechi kama leo inamalizika bila kadi nyekundu, unaweza ukashangaa. Lakini tuwaambie tu waamuzi, na tunawaomba sana, tunawaomba sana. Sisi Simba kwa kuheshimu michuano ya Mapinduzi tumeleta full squad. Hii ndio timu yetu kamili. Ndio timu ambayo hata tukicheza na Berkane, tukicheza na Mimosa, tutacheza na hawa hawa. Tumeheshimu Mapinduzi, tumeheshimu michuano ya Mapinduzi, tumeleta full mkoko. Basi watulinde, tunatumia gharama kubwa kuwatibu wachezaji hawa. Tucheze mpira. Tunakubali ndiyo mpira mchezo wa kugusana, mchezo wa kupress, kufika, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana. Matumizi makubwa ya nguvu ni hatari kwa wachezaji.